Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Sospeter Muhongo. Awali kabla ya uamuzi huo, Mheshimiwa Rais amesema wizara yenye dhamana inahusika moja kwa moja na uzembe wa kutochukua japo baadhi ya hatua ambazo nyinginezo zipo tangu mwaka 2009, na hivyo Mheshimiwa Muhongo anapaswa kujipima kwa hilo.
Vyombo hivyo hivyo viwachunguze baadhi ya watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini waliokuwa wanahusika na sekta ya madini. Ni kwa bahati mbaya nimeteua kamishna wa madini wiki iliyopita, kama wiki moja au mbili, siwezi nikampanishi kwenye hili, lakini aliyekuwepo ambaye amekaa kwa zaidi ya miaka 4, hebu mchunguze kwa nini hakutake action. Lakini kwa haya yote ninampenda sana Profesa Muhongo, lakini pia ni rafiki yangu. Lakini kwenye hili ajifikirie, ajiassess, na bila kuchelewa nilitaka aachie madaraka.
Maamuzi haya yanakuja baada ya rais kupokea taarifa ya uchunguzi wa mchanga wa dhahabu, kamati iliyoundwa mapema mwezi Machi mwaka huu, ikiendana sambamba na katazo la usafirishaji wa makontena hayo nje ya nchi. Katika hotuba yake, mwenyekiti wa kamati hiyo Profesa Abdulkarimu Mruma amesema kamati hiyo imebaini uwepo wa kiwango cha juu cha dhahabu katika makanikia yaliyofanyiwa uchunguzi. Anasema kuna tofauti kubwa ya taarifa za TMAA ambazo zilionyesha kiwango kidogo tofauti na taarifa za kamati baada ya uchunguzi.
Kamati pia ilichunguza shehena ya mbale ya shaba. Pale tulikuta makontena matano yana mbale za shaba. Tukazichukua nazo tukazianalyze. Hizo za Watanzania wenzetu wanaosafirisha mbale nchi za nje. Ni mbale ya shaba. Sampuli za mbale hizo zilipatikana kuwa na viwango vya dhahabu hadi kufikia gramu 38.3 kwa tani. Bulyanhulu kiwango cha dhahabu pale ni 9. Buzwagi ni chini kidogo, lakini yani cut off grade, tuna kitaalamu tuna cut off grade. Mbale ya dhahabu ya 3 grams, gram 3 kwa tani inachimbika. Sasa ile mbale tumeambiwa ni ya kopa, lakini na kiwango cha dhahabu katika sampuli tulizokota pale nyingine zilifikisha kiwango cha 38.3.
Baada ya ripoti hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli akahutubia Watanzania akisema ripoti hii inashtua na kusikitisha, lakini haiwezi kupokelewa na kupita hivi hivi. Ni lazima iambatane na kukubali mapendekezo ya tume, lakini pia maamuzi ya rais kama yanavyoelekeza.
Kitu cha kuumiza mno, ni cha kuumiza, ni cha aibu. Na nilifikiri Watanzania wote kwenye hili tushikamane. Ni kama ule wimbo ulioimbwa na wale vijana wetu. Unapoenda kwenye mahospitali, watu wanakosa madawa, wanakosa vitanda, wanakosa mashuka. Unapoenda kwenye mashule yetu, madarasa hayatoshi, madawati lazima tuchangishane. Unapoenda kwenye miundombinu yetu, tunahangaika kutafuta hela za treni kujenga mpaka tukope tuzibane, kumbe kuna hela ambazo zimemwagika tu hapa. Lakini wapo Watanzania ambao tuliwapa huo wajibu wa kusimamia, hawajali. Na hiki ndicho kinauma sana.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameivunja bodi ya TMAA na kumsimamisha kazi mkurugenzi mkuu wa TMAA, na wafanyakazi wote waanze kuchunguzwa na vyombo vya dola mara moja. Katika taarifa hiyo imeonyesha pia kiwango kikubwa cha madini aina nyingine nyingi ambazo hazikuwa zikiainishwa katika mchanga huo.
Idadi ya makontena yaliyofanyiwa uchunguzi wa ghafla ni 227, ambapo gharama zilizopatikana ambazo zingepotea ni zaidi ya bilioni 900 hadi trilioni 1.3. Mimi ni Edmond Ruta, BTV.